Yako kubwa sana sana kusikia mambo mazuri kutoka kwa Chino Wanaman, Chino Kid, na leo niko naye hapa kama unavyomuona. Mimi nitapiga naye story mbili tatu tu kupitia UkayaTVonline. Kwanza inawezekana unataka kujua Chino. Chino ni ukimzungumzia Chino ni mtu aina gani? Basi mimi nikusogeze karibu sana. Mambo vipi bro?
Poa poa.
Basi mtazamaji ambaye anayekutazama wakati kupitia UkayaTVonline anatamani kujua mtu ukimzungumzia Chino ni mtu wa aina gani?
Chino ni mtu wa kawaida. Ni mtu wa kawaida tu. Na ni mtu poa, in short.
Mtu poa, mtu ambaye hapendi nini, labda anahitaji nini?
Ni mtu wa kawaida na ni mtu poa, ina maana ni mtu yule ambaye yuko peace.
Kipi upendi?
Kila kitu ambacho sikipendi, naamini kila mtu ambacho hakipendi, kudharauliana tu na vitu vingine.
Kabla ya Chino, labda kabla ya kufahamika zaidi hivyo kimataifa, Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla, umeaso vipi? Labda kuna kijana ambaye anatamani sana kufika hapo ulipo Chino.
Ya, nimeanza kwa kiasi kikubwa na asilimia watu wengi wananijua kwa sababu mimi nimetokea huko Ifakara, nimezaliwa hapa, nimekuwa hapa, nimeenda Dar nikiwa darasa la tatu. Japokuwa na Morogoro mjini niliishi kidogo, lakini nimezaliwa hapa hapa miaka 60 hapo Ifakara. So ni mtu ambaye nilikuwa na believe na ndoto, nilikuwa nachukizwa na mazingira ya nyumbani kwetu, maisha. Nikamkabidhi Mwenyezi Mungu, nikaongeza nguvu na juhudi, hatimaye nimeweza kuokoa familia yangu, kwa sababu ndoto yangu ilikuwa ni kuokoa familia yangu na kuipa heshima ukoo wangu.
Ukaribu wenu na Marioo upoje hadi sasa? Watu wanataka kufahamu. Maana kuna story nyingi nyingi.
Stories zilitokea kutokana na dharau, ndo hapo sasa nikamwambia sipendi dharau, sipendi tudharauliane, au sio bwana? Kama sijawahi kukudharau, naomba usinidharau. Kwa yeye alionyesha dharau kidogo, mimi sikupenda, na sio mara ya kwanza, ilikuwa mara nyingi nikavumilia, nikaona sasa hii inazidi, au sio bwana?
Lakini sasa hivi
Kiwa kila mtu pia anaweza kufanya vitu vyake vingine, na kama yeye aheshimu mchango wangu, shindwa yeye kuonyesha mchango wake, ya nini na wewe sasa uendelee kuonyesha mchango wake basi. Lakini kila kitu kiko sawa, kashajua kakosea, tukakaa tumeweka sawa, maisha mengine yanaendelea.
Nikuona pia kwenye baby shower, I think ulihudhuria Marioo.
Yeah.
Kwa pale mambo yalikuwa yako vizuri.
Tayari alishakuja, tulishaweka sawa.
Sawa, mambo ndio hivyo. Chino Wanaman anafunguka hapa mengi zaidi. Sasa Chino, tunataka kujua wewe ni dancer lakini pia ni msanii ambaye unavutia sana. Mtu akikuhitaji kama dancer kwa sasa hivi vipi?
Si hela tu, mimi huja kutafuta hela.
Kwa hiyo kote kote ni kazi.
Yeah, mimi na make hela. Hata Diamond sasa hivi hapa, ndio nakupa mzigo huu mdogo wangu Chino. Fanye kitu hichi nafanya. Yeah.
Mimi napenda nyimbo zako zote binafsi. Navutiwa sana, lakini kuna wimbo ambao umetoka kama mwezi mmoja na zaidi. Ndege, vipi kidogo hapa unaweza ukatuchania ule wa ndege ule? Kidogo.
Sawa. Naenda kupanda ndege. Enda kupanda ndege. Ai ndege, ai ndege. Ah, Chino shi, yo yo, chelewa sondege. Kina Isix kina Ronaldo.